Kwa nini tumeuita Super El Clasico? Sisi tumezaliwa mwaka 1948. Young Africans wamezaliwa mwaka 1936. Wakati tunazaliwa sisi mwaka 1948 mpaka mwaka 98, head to head kati ya Coastal na Sim, na Young Africans, sisi Coastal Union tulikuwa tumewafunga Yanga mara nyingi zaidi kuliko Yanga walizotufunga sisi. Kutoka mwaka 1948 Yanga na sisi mpaka mwaka 1998 walikuwa wametufunga sisi, tulikuwa tumewafunga mara nyingi zaidi kuliko mara ambazo wao wametufunga sisi. Hapa katikati njaa yetu tu kidogo ndio ambayo ilifanyaje, ilituvuruga, lakini kwa bahati nzuri sisi sasa hivi tajiri yetu ndio tajiri yao wao. Kwa hatuna njaa, hatuna sababu ya kuhofia, hatuna sababu ya ku lose hope wala sababu yoyote ya kuhisi kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine tukatoshana nguvu. Hapana. Ndani ya dakika 90 Yanga ni wepesi sana, na hilo si la leo wala la jana. Katikati tulivurugwa, tuna njaa, lakini kama ambavyo nimekuambia kwa takwimu ambazo mkienda katika vitabu vya historia ya Yanga na vitabu vya historia ya Coastal Union mtaona hizo takwimu mpaka mwaka 1998, kutoka mwaka 1948 klabu yetu ilipoundwa, tulipokutana head to head, Coastal Union amemfunga mara nyingi zaidi Yanga kuliko Yanga alivyoifunga Coastal Union. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na hofu juu ya hilo.
Inafanya mseme Yanga wapesi.
Ah, yes, ni wepesi ndani ya dakika 90. Katikati tulivurugwa sisi na njaa tu kidogo. Ilituvuruga, lakini sasa hivi tunashukuru GSM, moja katika wadhamini wetu muhimu, support kubwa sana ambayo anatoa inatufanya sasa tunatamba, tunaringa, tunaona kabisa kwamba yeyote anayekuja tunaweza kufanya jambo lolote lile.
Kuna bonus yoyote? Bonus yoyote ya ushindi baada ya mechi?
Sisi kawaida yetu mchezo wowote ule Coastal Union akishinda kunakuwa na bonus kwa wachezaji. Mchezo wowote ule, sio wa Yanga, wowote ule. Na bahati nzuri wazee wetu wamekwenda mbali zaidi sasa hivi. Hata draw wanatoa bonus.
Hmm?
Hata draw wanatoa bonus.
Hela ipo.
Hao wazee wa Coastal Union.
Wazee wa Coastal Union bahati nzuri, sio lazima ushindi.
Hela ipo, hela ipo.
Kwa hiyo iwe tumeshinda, iwe tumepata sare, basi wachezaji wetu wana uhakika wa bonus. Sio mechi ya Yanga tu, mechi yoyote ya NBC Premier League iko hivyo.
Basi wachezaji wa Coastal wanaishi vizuri.
Tunashukuru kama nilivyokuambia, hatuna njaa sasa hivi. Tunashukuru hatuna njaa. Maji ya GSM yanatupa nguvu, fedha za GSM zinatupa nguvu. Na bahati nzuri watu hawajui tu, hii familia ya kina Ghalib sisi kwetu sio tu udhamini au ufadhili. Hii ni familia kabisa. Nikisema familia ni watu wa Ngamiani wale. Hata yule rais wao yule, mtoto wa bara tano tu yule. Mtoto wa Ngamiani, kijana Ngamiani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi sisi juu ya Young Africa na namna tutakavyokutana nao.
Kwa na faida yetu tukumbushe fixture ya Novemba kwa Coastal Union hapa Sheikh Amri Abeid. Itakuwaje?
Tumeanza na Dodoma Jiji tarehe ambayo tumeshacheza nayo. Mechi ya Yanga itakuwa tarehe 26 na tutakuwa na mechi ya Kagera Sugar siku ya tarehe no, tutakuwa na mechi ya tarehe 29 dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya hapo sasa tutakuwa tumemaliza mwezi Oktoba, tunaelekea mwezi Novemba tarehe 2, mechi itakuwa Zanzibar kule dhidi ya Singida. Tutakuwa nao kucheza kule. Kwa hizo ndo fixture yetu ya mwezi Oktoba.